Wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea na operesheni zake za kudhibiti matukio mbalimbali ya uhalifu na kuwadhibiti wahalifu ambayo wameamua kufanya shughuli za kihalifu kama sehemu ya shughuli halali. Hata hivyo, hivi karibuni kumetokea tukio moja ambalo sio zuri la mauaji katika wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe. Tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 majira ya usiku katika eneo la kitongoji cha Kamficheni kijiji cha Hasamba. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Sadiki Simton Mwashamba mwenye umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa Kamficheni Hasamba, yeye aliuawa na kundi la watu wanakadiriwa kuwa watatu kwa kumshambulia na silaha zenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake kabla ya kufikishwa hospitalini. Hata hivyo, kutokana na tukio hilo, polisi wanaendelea na uchunguzi na jumla ya watu wanne tayari wameshakamatwa. Nitoe wito tu kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi na kushiriki katika shughuli za ulinzi katika maeneo yetu ili kuweza kukabiliana na matukio ya uhalifu ambayo yanatokea katika jamii yetu. Baada ya kukagua eneo la tukio, tulichokiona ni kwamba yeye ameshambuliwa na zile silaha za makali maeneo mbalimbali ya mwili, ikiwepo kichwani pamoja na huko shingoni na sehemu zingine miguuni. Kwa hiyo ni maana nikasema kwamba ni maeneo mbalimbali ya mwili, lakini swala la kuchinjwa kwamba ametenganishwa kichwa na kiwiliwili, hapana, isipokuwa tu ni majeraha makubwa yalikuwa katika sehemu hizo za mwili wake. Miongoni mwa mambo ambayo tunachunguza ni kutaka kujua hasa sababu nini ya tukio lile, ikizingatiwa kwamba marehemu alikuwa na umri mdogo na alikuwa anajishughulisha shughuli zake tu za upigaji wa matofali, lakini pia eneo la makazi alikuwa anaishi ni eneo la mbali kidogo, na ukiangalia maisha yake alikuwa ni duni. Kwa hiyo bado hiyo ni sehemu ya kitu ambacho tunafanyia uchunguzi kuweza kujua sasa ni nini.